We kijana, mimi sio shangazi, ni mwanaume kama wewe.
Niambie shangazi. Mbona sioni jinsia?
Halo.
Alo, gani umefanana na shangazi yangu tatizo.
Oho, unajua unaniona kama makalio yako dogo, lakini kusema ukweli mimi ndiye mkuu wa magereza na nimeamuru wakukamate na kukuleta hapa selo kwa sababu nimepata taarifa kwamba wewe ndiye mtu wa pekee ambaye umefanya uchafuzi hapa gerezani. Umeweka takataka kwenye kompyuta za magereza.
Shodakta, hawajadanganya. Ni kweli kabisa. Mimi ndiye niliyefanya uchafuzi mbalimbali kwenye hili gereza. Starehe yangu kubwa ilikuwa ni kutia shingeli kwenye kompyuta za gereza. Kama sijatia shingeli, basi starehe yangu nyingine ilikuwa ni kudondosha kidaka au kitope sehemu tofauti tofauti za gereza. Na hakuna mtu wa kunifanya kitu chochote.
Safi, vizuri sana. Na hizo zilikuwa ni zama za hao wapuzi wenzako ambao walishindwa kukudhibiti, lakini sasa hivi upo kwenye zama za katili bwambwalu ambalo limeshindikana Batadhari. Sasa nikwambie tu bwana mdogo kwamba jipange, jiandae, ni muda wako sasa wa kukalia kibao chenye gundi.
Shega, hakuna shido. Ni wakati wetu sasa wa kutrendi. Mimi mwenzako nishawahi kutrendi hapa. Hakuna mtu asiyenijua. Si askari, si wafungwa. Wote wananijua. Chichi Kinyeshi, aka King of this prison. Kama unataka kutrendi, tutatrendi wote kwa pamoja. Nadhani kama ni kutrendi mimi nitakuwa na trendi mara ya pili, lakini nitahakikisha Batazari nawe una trendi kupitiliza.
Unaniletea ustaa? Mimi mwenyewe star, sikujui. Wanakujua hao, mimi sikujui na sihitaji kabisa kutrendishwa na wewe. Ninachokihitaji nataka nikunyooshe kisawasawa, unyooke kama lula kwa ujinga wako uliofanya. Haiwezekani wewe utie takataka kwenye kompyuta za magereza. Nakwambia upara utafuka moshi huo.
Ushintishe wewe. Kama kufuka moshi huu pala ushafuka sana. Na kunileta hapa shelo, hujanikomoa. Hapa ni kama umerudisha nyumbani. This is my sweet home. I'm the king of this prison. Watu wananijua. I'm Aliwatan. Na nikitaka ugali na njegere naletewa. Nikitaka ugali na kishavu naletewa. Nikitaka magimbi wanaletewa. Mimi ni king of this prison. Hivi unanielewa wewe?
Oho, yani I'm so excited to meet you bro. Kwa kweli nimefurahi sana kwa sababu nilikuwa naomba siku zote angalau nikutane na dogo mtukutu kama wewe na nimekupata. Mungu umezisikia dua zangu. Asante. Masharubu huyu hapa. Sasa nitakuonyesha mimi ni katili kiasi gani na utajuta kukutana na hii sura kwenye maisha yako.
Kunyangishi. Kwa hiyo hapo ndo umekaza shula mjomba.
Kwani wewe unaonaje?
Haunitishi, yani sitishiki kabisa kwa sababu naona ndo kwanza unalembua. Alafu ngozi yako imeglow, sijui unatumia vipodozi vya Nifa.
Hayo matusi sasa.
We kanshitaki.
Nitakufanya kitu kibaya wewe.
Mimi sikuogopi mjomba, na tutaoneshana kweli unyabumbu, itajulikana mimi na wewe nani kwa ngwaru kwa ngwaru uliyopitiliza.
Sawa, mimi siwezi kupoteza muda wangu mwingi kuongea na panya kama wewe, kwa sababu umetaka tuonyeshane ukatili. Mimi naanza sasa hivi hapa. Kwanza leo utakula ufilangoto, hakuna chakula kitakacholetwa.
We panalika.
Utakula ulichokiota. Mshenzi nini? Wewe si unataka tuonyeshane ukatili?
Nataka chapati na maharage.
Eti chapati na maharage.
Mimi lazima nile mjomba.
Utaona sasa.
Nione mara ngapi bwana we? Do whatever you want Mr. Bata.
I say mimi sio bata.
Sasa wewe si Batazari?
Ndiyo Batazari.
Sasa kifupi cha Batazari ni nani? Si Bata?
Bwana acha ujinga wewe.
We Bata tu.
Acha dharau dogo ujue.
Bata huyo.
Bata bibi yako mshenzi kweli.
Bata huyo.
Wewe sikilizia milio.
Kwenda huko bata huyo.
Nakuitia vidume utakoma wewe.
Mimi sikuogopi wewe.
Ngoja nikuletee kidume.
Nenda. Bata tu kwangu wewe. Unataka kunitishia nyau? Mabata madogo madogo yana ogelea, yana ogelea, na hakuna mtu wa kunifanya kitu chochote. I'm unstoppable.
Nishakuona weye Bikachala yantafuta. Kwa nini mambo ya kwenye patrol waja kuyasema hapa tena live live mbele ya mkuu? Umeshindwaje kusema tu kwamba huyu bwana Ngunga ndiye aliyemshika yule bwana akamshika bindo akatembelea vidole? Kwani hiyo nayo nkazi? Si unasema tu mara moja.
Mate, siwezi kujinasibu kuongea uongo, kulisifu jana mume ambalo halina kazi, legelege, togwa mnyweso. Yaani mimi nije nimwambie mkuu eti Ngunga Kamkamata Shemtoi, kamshika bindo anatembelea vidole, wakati mimi nilikuwa nakwambia kamkamate, unanitolea macho tunalegeza domo eti simama, simama ya nyokwe. Leo hii nianze kukusifu wewe ni togwa mnyweso.
Hilo fitina tu zimekujawe. Waona ukimweleza mkuu kweli kwamba namshika bindo Shemtoi atembelea vidole na pandishwa cheo.
Mate, upandishwe cheo mlenda.
Wacha kuntukana Bikachala.
Wewe hombo.
Mie si mlenda.
Mlenda wa kigogo.
Mlenda bibio.
Hombo hilo, hombo kupitiliza.
Halo.
Alo ya nyokwe, peleka mindevu huko.
Alai.
Jamani, samahanini.
Bila samahani.
Mimi naitwa Sara. Nadhani mliniona pale baa wakati mnakuja kumkamata Shemtoi. Ni mpenzi wake na Shemtoi. Mdada mzuri una deti na Shemtoi yule Omoro.
Kwani majana mume hujatuona si?
Jamani, mapenzi upofu. Nimempenda hivyo hivyo. Mwanaume mfupi, sura kikombe. Wewe naye bibi nimempenda hivyo hivyo. Ah, usinifokee.
Wacha kuwa mkali sasa.
Jamani, mimi naomba kuonana na mkuu wenu. Nataka nimwekee dhamana mpenzi wangu. Ngunga, muonyeshe ofisi ya mkuu.
Alo.
Fuvu, nimeagizwa na mkuu wetu wa magereza mpya nitafute mfungwa ambaye ni katili kupitiliza kwenye gereza. Kwa hiyo nimeangalia nikagundua kwamba wewe ndiye mfungwa katili nyabumbu kupitiliza. Sasa nataka nikuhamishe selo, nikupeleke selo ambayo ina kijana mtukutu kidogo. Kasema ukampe adhabu zote unazozijua wewe, wala usiogope.
Mbwani, sasa hizo si ndo kazi ambazo nazitaka mimi. Sasa kwa nini huwa mnanirukaruka kwenye fursa kama hizo? Hizo ndo kazi zangu hapa gerezani. Ni kijana gani huyo? Yasije akawa yale tena ya Shemtoi. Simtaki kusikia. Ni nani huyo?
Hapana, mimi nimepewa tu maagizo na mkuu. Simjui ni mtu gani ambaye unatakiwa kwenda kumnyoosha. Sijui kwa kweli. Nimepewa maagizo nitafute mtu katili kupitiliza hapa gerezani, na sijaona mwingine zaidi yako Fuvu. Kwa hiyo nakuomba twende kwa mkuu, ataenda kukupa maelekezo yote, na huyo mtu ambaye unatakiwa kumnyoosha utaenda kumjua huko huko.
Mbona lakini kwani hujaona katili lingine humu ndani? Ni katili mimi tu. Nikienda kukutana na Shemtoi tena sijui itakuwaje. Ni mtu gani mimi? Ningejua kwamba ni mtu gani mapema, angalau ningekuwa na confidence. Ila shega, twende. Katili katili tu. Tuondoke.
Uache uoga sasa, jiamini, usiniangushe, kwa sababu mimi nimeambiwa nitafute mtu katili, mtu bwambwalu kupitiliza. Nimekuona wewe, sasa usije ukaonesha udhaifu nikaonekana kwamba mimi sijui katili ni nani hapa gerezani. Mimi najua katili kupitiliza ni wewe hapa gerezani. Kwa hiyo chonde chonde, jikaze, komaa, twende nikupeleke. Nitapiga kelele ujue, kwa sababu mimi sikuelewi. Nimekwambia nimekuja kutoa dhamana, kumtolea dhamana mpenzi wangu Shemtoi. Na shangaa unaenda kufunga mlango, unavua nguo. Sasa mimi nikuelewe vipi?
Cool down. Mimi nimekwambia dhamana utatoa na mzigo nao pia utatoa.
Mzigo huichi.
Tutaelewana tu.
Ko? Mame, kumbe wewe baba ndio Firauni kiasi hiki.
Wewe si unataka kumwekea dhamana bwana wako atoke gerezani?
Hicho ndo kimenileta.
Ndo nakwambia naimunyiza hiyo.
Bosi samahani, naingia.
Oh my God, wewe nao unaingiaje ndani sijakuruhusu?